Alhamdulillahi alladhi radana ala ruhi wa afana fil jasadi wa adhina li dhikri. Alhamdulillahi alladhi bini'matihi tatimu salihat. Alhamdulillahi ala kulli hali. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi nabii Muhammadi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Inna Allaha yuhibbu tawwabina wa yuhibbu almutatahhirina. Wa qala subhanahu wa ta'ala falyanzur al-insanu mimma khuliq khuliqa min ma'in dafiq. Sadaqa Allahu al-azim. Thumma wa ba'd. Hatuna budi kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azza jalla aliyejalia kwa mapenzi yake na hikma zake akatuwezesha tukabakia tena katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao ni adimu sana, kwani kuna vitu ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia kuwapa viumbe wake ambao hawakudai wapewe, na kuna vitu ambavyo waja wanavitaka lakini Mwenyezi Mungu hawapi, na kuna wengine ambao wanavitaka na wakapewa. Kwa hiyo kuna mafungu mbalimbali, unaweza ukalitaka jambo Mwenyezi Mungu asikupe, na kuna yule ambaye hakuliomba yeye akapewa tena kwa nafasi, na kuna mwingine akaomba na akapewa vile vile kile alichoomba na cha ziada akaongezewa. Sasa tuangalie hapa, ndo kuna mifano hai kwamba kuna ndugu zetu tayari wamesharejesha roho zao, waliutamani mwezi mtukufu wa Ramadhani waweze kuwemo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa jambo hilo, na wao ilikuwa ndo mapenzi yao na ndo maombi yao waweze kuingia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuwapa nafasi hiyo, hakuwapa katika hali hiyo anayoitaka. Si kama labda Mwenyezi Mungu amewadhulumu, bali muda wao umeshafika, na hiyo ni mipango ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anavyopanga yeye hana wa kumuuliza, hatokezei wa kumuuliza Mwenyezi Mungu suala lolote, kiumbe yoyote, dola yoyote, mataifa yoyote, mbabe yoyote, jeuri yoyote, hawezi kumuuliza Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa nini ukalifanya hili? Na kuna watu hawakutaka Ramadhani ama mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa wao kuja wanaona kama ni jambo ambalo lenye kuleta uzito katika maisha yao. Ndio maana wengine huama katika miji, inapokuja Ramadhani wakenda kwenye miji yenye nafasi ambayo watapata kula kwa wakati. Hawakuitamani Ramadhani, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala amewapa Ramadhani, akawajalia wakafika katika muda wa kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wao wenyewe ndio wamekataa kwa ajili ya kuikimbia, na wengine wanakula kisirisiri majumbani, wanajifanya wajanja. Na wako wale ambao wameomba maombi, ya Rabbi tujalie sisi tuweze kufika ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Allah Subhanahu wa Ta'ala akawajalia wakafika. Na hapana shaka ndiyo akina sisi, sie tunatamani mwezi wa Ramadhani uwe unakuja na uwe unatufikia. Pale unapokuwa haujaja tunautamani. Kama kweli mtu ni muumini na ni mpenzi wa Mwenyezi Mungu na anajua faida ilokuwemo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa hiyo utamani Ramadhani ifike. Tofauti na wale ambao wavunja jungu, sijui wane kufanya maasi mbalimbali, wanaiona Ramadhani huwa wanafanya vituko kuikimbia ile Ramadhani isiwafikie. Na leo ndo tunaona hivi Ramadhani hiyo inaondoka, muda mchache tu tushamaliza kumi la mwanzo, sasa tunakwenda nalo kumi la pili kulimalizia. Tujue kwamba itafika muda. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema mwaka utakuwa sawa sawa na mwezi, na mwezi utakuwa sawa sawa na wiki, na wiki itakuwa sawa sawa na siku moja tu, na siku vile vile itakuwa sawa sawa na saa, na saa itakuwa kama dakika, na dakika itakuwa kama sekundi tu. Basi hii ndio hali ya maisha. Watu itafikia muda maisha yao wataishi katika hali hii. Wazee wangu wapendwa wa Kiislamu, unaweza ukatamani jambo Mungu akawa hasikupe, ana hikima yake, na unaweza ukalitamani akakupa, na unaweza ukatamani akakupa na ziada baada ya kile ulichokitamani. Mwenyewe siri yake anaijua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tusitake tena kupekua siri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kuna ndugu zetu ambao walitamani kuweko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini wamesharejesha roho kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wale ndugu zetu waumini Waislamu, basi Mwenyezi Mungu awape kila la kheri katika safari yao ya umauti huo. Mwenyezi Mungu ajalie ndugu zetu, wazee wetu waliotangulia, mashehe zetu na walimu wetu, Mwenyezi Mungu awajalie kila la kheri, awape nuru za huko walikoelekea. Mwenyezi Mungu awajalie mambo yao yende salama, na sisi Mwenyezi Mungu ajalie tuishi salama, na tukiondoka duniani tutamke kalima tukufu ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ndugu zangu wapendwa wa Kiislamu, lililokuwepo leo kwa muda huu tunatakiwa lazima tuangalie, na kama tulivyoanza katika aya, tumeanzia wapi? Katika ufunguzi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema inna Allaha yuhibbu tawabina wa yuhibbu almutatahhirina, Mwenyezi Mungu anawapenda wenye kutubia na anawapenda wenye kujitoharisha. Na hapa ndo tutapoanza hapa. Mwenyezi Mungu ameweka tohara na toba, ameweka mambo mawili kwa pamoja anayazungumza kwa wakati mmoja, kuonyesha kwamba tohara mbali na vile vile toba mbali, au toba mbali na tohara mbali. Watu wasije wakafikiria kwamba siku hizi natubia. Unawezekana ukawa unatubia lakini ukawa hujajitoharisha, ikawa umetubia lakini tohara bado. Umetubia, hufanyi yale maasi kwa kuwa ndo umetubia, lakini huchukii maasi. Ikiwa hujachukia maasi, basi hapo tohara bado. Ili mtu aonekane toba yake inakwenda na tohara, ayachukie yale mabaya ambayo alokuwa akiyafanya, ili ingie tohara na yale ambayo mabaya mengine kinyume na yale aliyoyafanya yenye kumchukiza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yale ambayo yenye kumchukiza Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi hayo anatakiwa vile vile kwa grupu yote. Sio kama mtu alikuwa mzinifu basi abakie miezi zini, lakini anawafurahia wenye kufanya zinaa. Kama mtu alikuwa mlevi aseme mimi si mlevi, lakini watu wakilewa anawaambia wewe bwana unalewa, mimi sasa hivi nimeacha tu, ulikuwa hunishindi mimi kwa kulewa. Ulikuwa unishindi mimi kwa kulewa, lakini sasa hivi nimeacha, nimetubia. Kwa hiyo hapa haitokuwa ni toba, au hii haitokuwa toba mpaka mtu ayachukie yale ambayo yote Mwenyezi Mungu yanomkasirisha, halafu vile vile awachukie na wale ambao wenye kuyafanya. Na hapa ndo panapo mtihani, kumchukia kiumbe kwa anayoyafanya, kwa anayoyafanya tu, usimchukie yeye yule kiumbe. Pana ubaguzi hapa. Yaani achukiwe kiumbe kwa yale anayoyafanya, kwa maana matendo yake anayoyafanya ndiyo yalete machukizo, sio achukiwe yule kiumbe. Kwa mfano, inaweza ikatokezea jambo, umegombana na mtu, basi sifa ya mcha Mungu kagombana naye mwenziwe, Basi yule mcha Mungu utamuona hisia yake juu ya yale maovu aliyofanyiwa, au kwa yule ambaye anagombana naye kwa kutokana na maovu anayoyafanya yenye kumkasirisha Mwenyezi Mungu. Basi mcha Mungu huchukia kwa vitendo vya yule mtu aliyofanya. Na yule ambaye ameghafilika na Mwenyezi Mungu akichukia huchukia vitendo alivyofanyiwa na humchukia mpaka yule kiumbe. Ikafika muda akapeleka kesi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakasirika kwa kutokana na matamshi mtu atakayoyatamka pale wakati wa vurugu lile ama lile jambo ambalo kafanyiwa yeye hakulipenda. Wanaweza watu wakagombana ugomvi wao binafsi, basi wakaishia mashtaka kumshtaki Mungu. Na hili ndo linatokezea sana, hususan hata majumbani, watu wanapokuwamo kwenye ndoa, wanapokorofishana, ikiwa talaka tena wakati huo inaning'inia, wakati wote inaweza ikatoka talaka, basi watu sasa hupeleka kesi mpaka kwa Mungu aliyeumba, anakosolewa Mungu. Halichukizi lile la pale tulinofanyika, au mtu hachukii kwa yale ambayo aliyofanya tu, anachukia mpaka umbile la kiumbe ambaye amemuumba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kwa mfano ndani ya nyumba watu wanaweza wakagombana vizuri, basi mtu utasikia litizame lile pua lake. Sasa pua imekuhusu nini? Mmegombana nyinyi, sasa unapeleka kesi kwa Mungu kwa maana pua kaliumba vibaya au vipi? Tizame jicho yake. Ndio maana Mungu akakufanya hivyo, ndio maana Mungu akakufanya hivyo. Hususan kina mama wanapogombana ndo kabisa mtu anakunja nguo hivi, tizame vile alivyo, tizama vile macho yake yale, macho mabaya kama tochi. Kesi sasa inakwenda kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani yeye ndiyo aliyemuumba yule kiumbe, ndiye ambaye alimuumba yule kiumbe, lakini naye kiumbe anasababisha kufanya kero mpaka na Mwenyezi Mungu aweze kupatikana, Mwenyezi Mungu aweze kuyapata mambo ambayo yatachukiza vile vile. Tizama vile uso wake, tizama. Ndio maana Mungu kamuumba hivi yule, na Mungu kamuumba mfupi makusudi. Je, mlikuwa na miadi? Ulikuwa unaelewa wewe kwa kuumbwa kwake mfupi? Mungu kamuumba mfupi makusudi. Na watu wafupi wana matata we. Wapo watu namna hiyo wanasema watu wafupi wana matata. Usije ukaomba ukapewa mume mfupi. Hey, hatari kweli kweli. Vijitu vifupi machachari. Namna hii. Haya ndio mambo ambayo yanatokezea na yanafanyika katika hali mbalimbali. Na wengine wakwambia si wafupi tu, hata mijitu mirefu na inakera. Jitu likiwa refu na mambo yake ya kero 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 kero. Sasa we una mipango na Mungu. Je, unamkosoa Mungu juu ya maumbile yake ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaumba kwa waja wake? Unakosoa nini? Kwa hivyo lazima tuwe na tahadhari. Inna Allaha yuhibbu tawabina wa yuhibbu almutatahhirina. Mwenyezi Mungu anawapenda wenye kutubia na wenye kujitoharisha. Ina maana ndani ya tohara vile vile au ndani ya toba, mtu asiyakurubie yale maovu na awe anayachukia na wala asichangie maovu hayo, basi hiyo ndio itakuwa tohara njema. Na kwa bimaana hiyo, ina maana hapa sasa tunataka kuzungumzia suala zima ambalo tumekubaliana leo insha Allah tufikishiane ujumbe jinsi gani ndoa zinavunjika, hususan ndoa za wake wenza, ndoa za ambao watu ni wake wenza. Kina mama wanapopata uke wenza au mwanamme anapozidisha wake, kama alikuwa na wawili au mmoja akaongeza wa pili, watatu mpaka wanne, hapo ndiyo kifungio cha ndoa. Basi tena hakuna wake watano na sita, jambo ambalo hivi sasa halikubaliki, jambo ambalo hivi sasa limekuwa gumu, jambo ambalo limepandiwa mpaka na makafiri. Inafika muda mpaka mila nazo zimeingia, wamezoea hususani Wazanzibari wa Unguja na Pemba, tumezoea mke mmoja mmoja.
Na sisi tunajifanya kwamba hapa ndiyo sehemu ya dini. Tumejiwekea kwamba Zanzibar dini ndio asili yake na ndio mwenendo wake. Alhamdulillah, mashallah. Lakini kuna mambo bado yana utata, hususan ndoa ya wake wengi. Inaonekana kinyume na inaonekana kama ina makosa na inaonekana haifai na haitaki kujulikana mpaka sasa hivi. Kila mmoja anajitia pambani, si wanaume si wanawake. Ndoa za wake wengi hivi sasa zimekuwa tatizo, hususan ndani yake ikiwa haikutambulikana ilmu yake. Na kwa nini Mwenyezi Mungu ameyafanya haya? Kwa nini mpaka akaamrisha hivi? Watu tu wamekamata aya wanakwenda nayo, na wengine wanaichukia aya hiyo. Fankihu ma taba lakum minan nisai mathna wa thulatha wa arbaa fa in khiftum alla ta'dilu fawahida. Huyo ndiye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, oeni wanawake waliokupendezesheni nyinyi. Ndio sie vidume tunaambiwa wanaume sie. Sasa kama nyie mtanuna wanawake nuneni. Vidume wanaambiwa, inaletwa taarifa kwa mfalme Allah Jalla wa Ala, mkuu ambaye hababaishwi na wakuu hawa wenye kujipa ukuu katika miji hawa. Yeye ni nani? Ni mfalme wa mbinguni na ardhini. Anawaambia vigogo wanaume, fankihu ma taba lakum minan nisaa, oeni katika wanawake waliokupendezesheni. Lazima mwanamke anayeolewa basi mume kavutika na mwanamke huyo, ndio maana anamuoa. Na ukiona mwanamme kakaa na we hataki kukuoa au ameanza kwa kukuzini, basi huyo hakukupenda, anakuharibia. Na ndio maana ndoa zinaanza na zinaa zinakuwa ngumu, kwa sababu wanakuwa washajuana wote, wamejifanya wajanja kwa kukwepa ile amri ya Mwenyezi Mungu kwamba watu waoane, wao wameanza kuziniana. Angalia we, ndoa za kukamatia zote zina mashaka. Tunasema hivi viitokezee tu watu kutubia, wakakubali kutubia, lakini ndoa za kukamatia nyingi ndio ambazo zenye mashaka. Oeni wanawake waliokupendezesheni. Sasa hapa ndo pana kazi, kila mmoja alochagua pua, alochagua nyusi, alochagua miguu kwa mwanamke huyo, kwa sababu wachaguaji ndio si wanaume. Kuna mwingine kachagua pua imepigwa pasi anavyoiona, utafikiri wakati wa kuumbwa alikuwepo yeye tena, basi ndio itamvutia yeye pua. Sasa je, kama mtu ataoa kwa sababu ya pua tu, pua tu ndio ile mpelekea aoe, je, dini ataipata wapi? Si atabakia na pua yake na makamasi tu basi? Dini ataipata saa ngapi? Na ikiwa mtu kaoa kwa jicho tu, jicho hilo wakati mwingine hutokezea, ikaweza ikatokezea ajali, jicho hilo likaja likatofuka ama likapata accident, au akawa pengine siku hiyo kaamka jicho hakulipenda. Lakini ndio maana Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam alitaja sifa mwanamke anaolewa kwa mambo manne, lakini moja kati ya hayo manne alisisitiza farfar bidhati dini tarbati yadaka. Tafuta sana mwanamke mwenye dini, tafuta sana mwanamke mwenye dini, mikono yako ndipo itakapobarikiwa ukitafuta mwanamke mwenye dini. Ukitafuta mwanamke mwenye dini, basi ndipo mikono yako itaweza kubarikiwa. Lakini mtu kama atashindwa kutafuta mwanamke mwenye dini, mikono haitaweza kubarikiwa. Farfar bidhati dini tarbaki yadaka, tafuta sana mwanamke mwenye dini, basi mikono yako ndipo itakapobarikiwa. Lakini kinyume na hapo haitoweza kubarikiwa mikono hiyo.
Kwa hiyo tuwe watafutaji sana. Sisi wanaume tunaambiwa tuwe watafutaji. Tuwe watafutaji. Tuwe watafutaji wa wanawake wenye dini, sio wenye viuno vikubwa, makalio makubwa. Kwanza lazima tuitafute baraka ya ndoa, mwanamke kuwa na dini. Akitafutwa mwanamke alokuwa na dini, basi vizuri sana tutaweza kufanikiwa. Lazima itapatikana tarbaki ya daka, basi lazima mikono itabarikiwa. Mikono itabarikiwa, na tutaona mikono kubarikiwa inakuwaje mpaka inafika mikono inabarikiwa kwa kutafutwa mwanamke mwenye dini. Fankihu ma taba lakum minan nisai mathna wa thulatha wa arbaa. Aya hii wallahi inaleta kero kwa wale ambao wanawake ambao hawana sehemu ambayo inozungumzwa, wenye baraka inopatikana katika ndoa. Ndio maana inapofikia muda mtu anapooa husema mie nahama, mie bora nife toka bwana huyu kuoa. Na hapa tutatizama tatizo gani hapa, nini tatizo linalopelekea hapa? Bora nife mie, bora njiue. Ishafika muda kuna mwanamke kwa kusikia mumewe kaoa anasema bora ende jahannam yeye, mie bora huko kama jahannam na nende, lakini kwa mume wangu kuoa mimi siko radhi. Na mwingine unamsikia sana anasema mimi bora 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 mimi nijue mume wangu ana mwanamke kuliko kuwa na ndoa nyingine. Yamekuwa mambo kinyume kinyume, na Mwenyezi Mungu ameumba wanawake kuwa ni wengi. Wanawake ni wengi, wanaume wamekuwa kidogo ili waweze kujitosheleza na wanawake hao. Bado wanawake wanajiona wameonewa. Na leo ndo nilipoizungumza aya hii, kila mmoja amenywea, wanahisi kama ugaidi. Tena pamoja si nyinyi tu wanawake, basi na wanaume wanaichukia baadhi yao aya hii, si wanaume tu peke yao, mpaka dola. Ukifanya kazi unaambiwa tunomjua sisi mke wako ni huyu mmoja tu, au wengine waacha. Upewe madaraka leo hawakubali wake wawili, mke mmoja ndo ataitwa mama mheshimiwa fulani. Walobakia wanaambiwa tunawajua, lakini watakuwa hawana sauti, hawana sauti ya kusema redioni wala wapi. Mmoja ndo atakuwa yeye ndo anajimwaga huyo, wa kwenda kwenye mihadhara sijui kwenye sehemu mbalimbali, huyo ndo anajulikana kwamba huyu ndo mke wa mheshimiwa, na pengine huyo ndo atopewa gari na ving'ora vyende. Wengine hawa tena kina kamchape wenzangu mie, na hususan mtu wenyewe darasa la 8 umeolewa na mheshimiwa, atatizamwa nani yuko form 4, angalau anaweza kwenda kwenye hadhara ya watu akazungumza. Wewe uliolewa tu kwa kupenya penya tu, mtu ndo anaona na huyu mke wangu, basi itakuwa yule mheshimiwa hata nafasi ya kuja kwako pia haipo, itakuwa ni kupenya penya. Lakini mke mkuu anayojulikana ni mmoja. Napeleleza hii, na hizi ni njama za makafiri, kwa sababu sisi kama tutakuwa tuko wengi au tunatakiwa tuwe wengi, lazima kizazi kiwe kingi, na ndio maana ikaekewa mwanamke aolewe na mume mmoja, na atokezee mume aengeze mwanamke mwingine, atokezee mume aengeze mwanamke mwingine. Mwanamke iwe pale pale mume wao ni mmoja, ama wanawake wao mume wao awe huyo mmoja, na wao waridhie. Kuridhia kwao kule ni taa kwa Mwenyezi Mungu. Kuridhia wewe kwa mume kuoa mke mwingine, unaonyesha wewe mwanamke ni mtiifu kwa Mungu. Sasa sijui inakuwaje wewe mume anaoa wewe unatimua, ina maana wewe ni muasi. Tutasema hivyo hivyo, ina maana mwanamke wewe ni muasi, unamuasi Mungu, japo kama unaswali, unafunga, umekwenda hija. Maana ndio yenu hayo, mtu anaweza kwenda hija, wallahi mume akaoa akatimua tena kenda tena, na nyenye mnaje kujishangaza wakati mwingine, maana likitokea humuona mwenzio mpumbavu. Na kweli kwa wakati huo midamu kaharibu mpumbavu, hapana sababu ya kuondoka kwa kuwa mume kaoa. Tena ndo mnaanza kumsema, nashangaa tena kenda Maka juzi hivyo.
Wallahi mtu ana vituko yule. Kamkimbia, kafanywa nini? Hajafanya lolote. Kumbe na yeye hakai mwongo, asijitie mawaidha, na yeye ndo hayo. Na yeye ndo huyo ashadu, ndo wa mwanzo na yeye, au ndo mbaya zaidi. Hii ndo hali, ndo inavyokwenda. Lakini watu hujide kulaumiana, kulaumiana, maana yake hakuna maana yake. Lazima leo tuwekane sawa kwa hili. Mawaidha siku zote yanatolewa na mashekhe wazuri wazuri, alimu kweli kweli, wanafundisha maadili, lakini bado. Na leo tunachombeza zaidi hapa hili suala la kwamba mume ameoa mwanamke anatimua. Tunasema kabisa mwanamke huyu ni muasi, amemuasi Mwenyezi Mungu, hata kama anavaa hijabu, hata kama ana madarasa 100, hata kama ana elimu ya kweli kweli. Lakini ikiwa kama mume ni mwadilifu, mwanamke huyu, huu tunasema si wivu kwa wewe mwanamke wewe, ama wanawake baadhi yenu, huu haujawa wivu. Huu sio wivu unakubalika, bali hii ni hasadi. Ujue kwamba mwanamke wewe una hasadi. Tena ukanipenda mimi mzungumzaji, usinipende, ukanitoa kasoro, mimi mwanadamu eti. Lakini nazungumza ya Mungu. Wewe ukachukia, maana mwingine mimi nilijua, mimi nilijua. Wewe unajua kuliko Mungu. Haya ninayasema hivi, basi wengine yanawakereketa, yanawauma, yanawachukiza, hawayapendi. Ndoa za wanawake ambao mume kigogo, mume amekubali kufata uadilifu, anaoa mpaka wake wanne, wengi wao huwa hawakai. Ndio maana wajane wanakuwa wengi. Tizama sasa bakora yake inakuwaje? Bakora mimi naia yalele yakatauka, sasa ndo nayapata. Ewe jamani, balaa gani? Balaa unayo wewe kwa sababu hutaki kumfahamu Mungu. Kwa hivyo bado Mwenyezi Mungu anakupitisha kwenye darasa, bado Mwenyezi Mungu anakupeleka kwenye darasa. Sasa kwa nini wanawake wanakuwa na ghadhabu sana, wanachukia wanzao? Wanawake baadhi yao zimeshakuwa mbaya. Basi pale mwanamume anatakiwa amliwaze mwanamke huyo, anatakiwa amliwaze. Lakini kama atakubali maliwazo, maana kuna wengine pamoja na maliwazo hayo anakwambia we sema, ukishasema mimi natafuta gari ije chukua vyombo nitoke. Unaona huyo? Maana anakuwa na kibri, anakuwa na kedi na jeuri na ufisadi ndani yake. Jamani, faruduhu ila Allahi wa rasuli, turejeeni kwa Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aliyoyafanya haya anaweza kurejea kwa Mwenyezi Mungu na Mungu akamsamehe. Lakini anoendelea basi ajue kwamba anafanya jambo baya sana na anachupa mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Turejee haraka. Si wanawake tu peke yao, kwa sababu ni suala la mashirikiano, nalo ni ibada, nayo ndoa vile vile. Halafu lazima na wanaume wenye kuoa na wao wahakikishe wanapooa wasianze yale maneno ya kutupatupa yale. Baada ya maliwazo anambia nini wewe unafikiri mimi sitafute chuma chingine? Miguu yote ya kushoto mimi nikakae na wewe tu. Tizama vile wewe, nenda huko wewe. Unakijua nini wewe? Huna mpango, nipishe mimi na kwenda kula vizuri vyangu sasa vinono. Oho, anapiga mlango huo, safari mtu. Mwanamke pale hoi anasema kumbe mambo yenyewe ndo haya, ndio maana nimekataa asioe. Anaunganisha sasa zile kesi zile na ubaya wa lile jambo, kwa sababu lile jambo alikuwa hana yakini nalo na akachukia. Anasema huyo maana imekuwa kama Mungu labda kafanya ushawishi pale au vipi? Maana huyo Mungu tu tena, lakini hili jambo wala si zuri. Wewe iweje wewe ulijua wewe kama si zuri, halafu Mungu aseme zuri, wewe useme huyo Mungu tu, lakini hili jambo wala si zuri wala halipendezi. Usihukumu jambo ambalo huna elimu nalo. Wala takfu ma laysa laka bihi ilm. Usihukumu jambo ambalo huna elimu nalo. Chunga sana.
Usihukumu suala la kwamba kuoa wake wengi kwamba ni jambo la matatizo. Kuoa wake wengi ni faraja. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam umma huu anataka vile vile na yeye akajisifu kwamba umma wake huu, na katika kujisifu kwake anasema oaneni sana na mzaane sana, nikajisifu kwamba umma wangu umekuwa mwingi. Sasa utakuwaje umma mwingi bila watu kuongeza wake wawili watatu? Na aya imeanzia mathna wa thulatha, ikaja watatu, warbaa, na ikafikia wanne. Akiogopa uadilifu mwanamume huyo, basi aoe mmoja. Kilichokuweko hapo sasa ni kufunga mkaja, kina mama kuvumilia, maweza kuvumilia mambo ya uzazi. Tena Mungu kakujalieni nyie mnavumilia, lakini kuna mambo mengine mnapata mtihani. Mwanamke anaweza kuwa na watoto pacha, ndio jambo kubwa lenye kuumiza, na wakati wa kizazi akafanywa operation, lakini likenda likamuuma jambo ambalo ala halimuumi sana, eti kwa kuwa mumewe kaoa. Umeweza kuzaa watoto pacha wewe, fanya mchezo watoto pacha, na wallahi una operation unafanyiwa. Anafanyiwa operation mwanamke huyo, wanatolewa watoto pacha, na anaambiwa kwa muda miezi 6 usifanye kazi nzito. Anakubali, hafanyi kazi nzito. Ni makubwa. Na hapo hapo mwanamke huyo alivyokuwa shujaa, akimaliza yote yale ameyasahau. Ikimalizika miezi 6, mbona anamvuta bwana makoti, njoo. Tizama ushujaa mliopewa huo, mnakwenda kushindwa na jambo ambalo la chini kabisa. Ama kweli mtu anaweza akapewa mtihani mkubwa akapasi mdogo ukamshinda. Na sisi tunatakiwa mitihani yote anayotupa Allah Subhanahu wa Ta'ala tuweze kushinda. Kwa hiyo maumivu ya operation hakuyaona makubwa, anayaona maumivu ya mumewe kuoa. Ujue kwamba hayuko kwenye masuala ya dini, na amehifadhiwa ndugu yake Muislamu mwenziwe, mwanamke mwenziwe alikuwa anazurura mabondeni, anapita, hana mume, hajulikani matamanio yake anamalizia wapi. Leo kapata yule mume, basi wallahi anasema hapa na mie nakwambia hukai ndugu yangu, utaachwa wewe au mie. Kweli inaelekea hiyo? Kweli dini ipo hapa? Uadilifu upo hapa? Halafu mtu anasema wanaume si waadilifu. Je, we mwanamke unokataa kwamba mume asiengeze mke mwingine, je, uadilifu utauona wapi? Ngoja kwanza engeze, halafu muone vile anavyokwenda, halafu ndo ulalamike, nilikwambia mume wangu hutokuwa mwadilifu kwa hili, mimi nilivumilia, wewe ukaoa, nikakutizama utakuwa mwadilifu. Sasa bwana wewe unateleza hapa. Mwanamke wewe utakuwa umesimama kwenye haki na maneno yako yatakuwa ya kweli na mazungumzo yako, basi Mwenyezi Mungu atakubali na iko siku atahukumu kwa bwana yule. Lakini kwa kuanza ile anaanza tu, ukisikia anaanza posa tu, tena huchimba, huwa anamtizama, hajaposa huyu, mbona akija hivi anajichekesha chekesha, hajaposa huyu. Kwa hilo wanawake mnakuwa wachunguzi kweli kweli, mnakuwa wachunguzi kweli kweli. Hajaposa huyu, mbona siku hizi anabadilikia? Wakati mwingine kuna kazi ngumu, watu wanashughulika, mbona anza kurudi saa 5 huyu? Kwa wanaume hawaaminiki hawa. Na dhana ndo zinakupelekeni pabaya. Dhana wanawake, dhana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema iyakum wa dhanna, jiepusheni na dhana, fa inna dhana akdhabul hadithi, hakika dhana itakupelekeeni nyinyi katika mambo ya uongo. Dhana baadhi yake mna uongo ndani ya dhana, ni maneno ya uongo. Hatakuja mtu mshoga nikwambie una habari wewe? Nimemwona hapo bosi. Wapi? Hapo. Na siku hizi kutwa yuko hapo. Kumbe mwenzio anatia ndogo ndogo, utoke yeye, utoke wewe aingie yeye. Na hili pia hamjaligundua hili. Ala, nakwambia. Ukitahamaki umetoka, umechopoka.
Umempa maneno mpaka mume anaona wacha nimpe kibali cha njia. Kibali cha njia mnakijua? Talaka. Ukishapewa hicho wewe unaranda tu. Pakutia mafuta pia hupajui. We umo tu. Kile ndo kibali cha njia. Maana ulikuwemo ndani hutaki, ulipewa kibali cha ndani. Kibali cha ndani ndoa. Ndio maana mwanamke anaambiwa akae katika nyumba yake. Waqarna fi buyutikunna, na kaeni katika majumba yenu. Watu wakae katika majumba yao, watulie. Kwa hiyo ukiolewa mwanamke we, pengine umetoka kwenu, umetoka kibali, kimepatikana kibali cha kukaa ndani, umetoka nyumba nyingine umekwenda nyumba nyingine, umetoka katika nyumba ya wazee, sasa unakwenda kwenye nyumba ya kwako mwenyewe ambayo una mumeo. Kwa hivyo umepata kibali pale, lakini kibali kile ina maana lazima kiheshimiwe. Kibali cha kukaa ndani ya nyumba, ndio maana unaambiwa lazima kibali kile umepewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na mume amepewa kibali kile cha kukuweza wewe kukuweka ndani ya nyumba mwanamke wewe. Kwa hiyo ukitaka kutoka lazima vile vile uombe kibali cha nje. Nataka kutoka nje sasa, mume wangu akupe kibali mume, toka. Na umo umo ndani, pamoja na kwamba ni kwako, kuna kibali vile vile. Unataka kufanya jambo, lazima uombe kibali kwa mkuu wa maeneo, ndo mume. Mume wangu nataka, mpaka masuala ya kiibada wakati mwingine nataka kuswali swala za sunna vipi? Mpaka kitoke kibali, mume andike kibali, swali. Haya yote ni mazingatio kwamba nyinyi mnaonyeshwa taa, wanawake mnafundishwa taa kwa wingi kabisa, kwa sababu mnakuwa mko mbali na taa. Si kama wanaume na sisi hatufundishwi, lakini nyinyi mna njia nyingi za kufundishwa taa. Ndio maana mkaambiwa pepo yenu nyie, kama mtayafanya mambo machache tu, nyinyi peponi mnaenda. Swala tano ukiswali tayari, eh? Ukihifadhi mwili wako sawa, eh? Ukifunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, mambo kama hayo, eh? Utaona kama mepesi, eh? Ukamtii mumeo. Haya basi, hayo tu, kwa hayo tu utaingia peponi mwanamke wewe, kwa mlango unaotaka. Utachagua, sa mimi nataka mlango fulani. Lakini tizama hapo, swala tano hizi ataswali, Ramadhani atafunga, mwili wake tunasema anaweza kujihifadhi, lakini kumtii mumewe ngondo. Hapa ndo atakapofeli hapa kwenye kumtii mume hapa. Na katika kumtii mume mojawapo kumsikia mume anataka kuongeza mke wa pili, wewe ukawa umetulia, huna vurugu, ndo kumtii mume huko. Sio kwa kuomba tunakwenda mjini, haya nenda, nakwenda kwa shangazi, haya nenda. Na huko pia unakosea, kwa sababu nakwenda kwa shangazi atapita na mpaka kwa Asha. Na kwenda kwa shangazi anatiririka, shangazi yake yuko Jang'ombe, basi anakuja kutikana yuko wapi? Yuko mpaka sehemu ya shamba moja inaitwa Maungani huko. Akiulizwa asema niliona niende na Maungani kabisa, maana ndio nimeona nafasi. Nafasi kibali uliomba mpaka wapi? Kibali uliomba mpaka wapi? Unakwenda Jang'ombe, Maungani kumekuhusu nini? Alikuja shoga yangu mpenzi akanichukua. Ala, shoga yako mpenzi kakuchukua na toa ya Mungu pia kaichukua. Heshima kumwogopa Mungu tena haipo. Kwa kuwa kaja shoga yako mpenzi, ina maana shoga yako unampenda kuliko Mungu, eh? Ndio. Shoga yako unampenda kuliko Mungu? Mwambie mimi nina mume wangu, nimeondoka, nimeaga na kwenda Jang'ombe. Tena mwisho wa masaa fulani, mimi hapa hunitoi. Narudi zangu Jang'ombe. Hata anakuja mama yako mzazi, mwanangu vipi? Naona leo tumekutana hapa kwetu leo. Naona upo kwa dada yako na mimi ndo niko hapa hapa. Sasa vipi? Basi nitakukuchukua twende mjini madukani. Mwambie mama, nashukuru kwa hilo ulilonieleza. Kwa hivyo sitoweza kwenda mjini madukani kwa sababu mume wangu nimemwambia mwisho hapa Jang'ombe. Akaja akanikuta huko madukani. Au nikapata ajali je huko madukani mjini? Itakuwaje? Hilo hamfikirii wanawake. Hilo kabisa mmejiziba kabisa, hampo kabisa. Njoo upate ajali wewe, ruhusa ya njia huna.
Ule kwenda Jang'ombe uje upate ajali uonekane ushalazwa Mnazi Mmoja. Ajali imetokezea wapi? Shangani. Wewe umeaga unakwenda Jang'ombe. Utizame Mungu anazidi kukutia yale maradhi zaidi, ile ajali itakuuma zaidi. Kama ilikuwa ajali ile utiwe POP sijui, utakatwa mguu kabisa na adhabu imo humo. Ukatwe mguu kabisa. Halafu senge, mabala gani ya maaccident? Maaccident haya sijui ilikuwaje? Mabalaa haya yamenikuta.
Yamekukuta. Dhalika bima qaddamat aydikum. Mwenyezi Mungu anasema haya ndio yale ambayo mliwatanguliza kwa mikono yenu. Wa anna Allaha laysa bidhallami lilabidi, na Mwenyezi Mungu hakuwa mwenye kuwadhulumu waja. Kwa hivyo si kila jambo linalotokea ukasema labda limetokana na Mungu tu. Wakati mwingine Mwenyezi Mungu hupitisha adhabu humu humu kwa sababu ya makosa yetu, akatutia mitihani, misukosuko, ikawa ni sehemu ya adhabu kwa ajili ya yale madhambi yetu tuliyofanya. Kwa hiyo tuangalie vizuri hapa, mwanamke we, unapotoka ndani ya nyumba hakikisha umepata kibali. Na mambo baadhi yake mle mle ya ndani mengine lazima uyajue. Hili la kuomba ruhusa, hili nifanye tu, halina matatizo. Humo ndani, hili naomba ruhusa. Uweze kusema kwamba mume wangu we anakuja shoga yangu kunisuka, awe anakuja hapa kunisuka. Husemi bwana anakuja tu anamkuta mtu anamsuka mtu, anaingia ndani. Pia yule mwanamke anaweza kuambia mume wako kishakuja, babu nimalize we, nimalize, hebu nisuke huko mimi. Asikushughulishe huyo. Maana kama asikushughulishe huyo we kashaishiwa au vipi? Asikuhangaishe nsuke mie huko we. Anamsuka mpaka anamaliza, mume anatoka, kumbe mume kashakasirika. Mwanamke hajui kasiriko la mume. We mwanamke gani wewe, unafanya dini vipi anapokasirika mumeo usijue? Na unaambiwa mwanamke mwema anapokasirika mumeo anamjua, anapocheka mumeo anamjua. Je, wewe mwanamke wewe unamfanyia vituko mpaka mume anakasirika? Mbakia tena na yule bwana, alhamdulillah, si wa kuaga aga sana, lakini alhamdulillah unaweza ukamkuta mwanamume, si kama natetea, lakini mwanamume mara nyingi sana hutaka ajulikane wapi yupo. Mke wangu natoka, akija mtu kuniuliza nipo pahala fulani, tena wewe ndio unasukwa pale, unasema
haya nenda.
Unaona kama karidhika yule, kumbe na yeye kashakuwa na donge. Kwa nini anidharau kiasi namna ile? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala analeta mtihani. Kila muda shoga yako anakuja kukusuka, kila muda anaona shoga yako anakuja kusuka, tena anakusuka uzuri mpaka ule bwana anaona, kumbe yule mwanamke anajua kusuka eh? Basi yule lazima awe mke wangu yule. Mnataka kuja kugombana sasa na shoga yako, akili zako zitakuja kutaka kugombana na shoga yako. Kumbe haya ni yale uliyoyachuma wewe mwenyewe. Ulifanya dharau mpaka mume akajua hichi ndio chuma, huyu hana lake jambo. Ba mkubwa anajitia koti lile pwa. Akijitia nalo koti tayari wewe ushakasirika, umevimba, ilikuwaje shoga yangu? Uso haya wewe, usijijua so haya nani? Alokuwa hana haya nani? Wewe ulimdharau mumeo, ukamthamini shoga yako. Mwenyezi Mungu kampa ilhamu mume, akampa faraja mume, amuoe shoga yako ili uwe naye karibu zaidi. Unanuna nini tena? Na sasa hivi kishakuwa si wakuja na kurudi, atakuwepo hapo ukimtaka wakati wote mke mwenzio eti. Ni kumweleza tu mume wangu niitie mke mwenzangu, huyo unamwona anakuja tena, utasukwa hata bure bure, unasukwa tena. Visa vya nini? Unasukwa bure bure tena, kitu gani? Unakuja juu, unakuja juu nini? Na umepunguziwa bei. Dezo hiyo iko nyumbani, tumia neema hiyo.
Sijui ilikuwaje? Na ana macho, unakwambia shoga yangu ana macho mabaya.
Ana macho mabaya nani wewe? Acha kuleta mambo ya design wewe. Ana macho mazuri. Mtu kulitambua jema jicho baya, ungeambiwa nazini naye pale ungesema huyu mkorofi ahame. Sasa hutaki kusema kwamba mume wangu anakuja shoga yangu mimi kunisuka, na hivi ndio unavyotakiwa useme, mume wangu atakuwa anakuja shoga yangu kunisuka, unasemaje? Hata kama dada yako anakuja dada yangu kunisuka, unasemaje? Asije.
Basi na maana asije tena, asije dada yangu, tumezaliwa pamoja, sijui tumbo moja, mimi na yeye macho yetu yanafanana. Ndio iwe nini? Ndio iwe nini? Ndio ishakuwa kigezo. Fata taa ya mume. Hapa kwenye kumtii mume, hapa ndo pana kazi. Hapa kwenye taa ya mume ndo pana kazi. Mwanamke kuswali ataswali, kufunga atafunga, hifadhi ya mwili wake anaweza akajihifadhi, ilmu akenda darasani akasoma. Taa ya mume mtihani. Nasema hivyo, na wengi hufeli hapa, na ndio maana unapoona mwanamke mume anapoongeza mke mwingine, yeye huja juu kwa sababu pamekosekana na taa ya mume. Unaweza ukamkuta mwanamke amehifadhi hadithi vizuri, amehifadhi aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini linapokuja hili anasema leo pataruka kivumbi hapa, pataruka kivumbi. Sasa hapa ndiyo gagaziko na ndiyo mchanganyiko wa mambo. Kwa hivyo ndoa nyingi zinakuwa zinashindwa kupata kudumu kwa sababu ya shari kama hizi. Sasa tujue kwamba atakayeweza kuvumilia, mwanamke yoyote atakayeweza kuvumilia, nalizungumza kwa hili kwa sababu hili ndio linalosababisha wanawake wengi wasikae. Yapo mengi ambayo wanawake yanasababisha ndoa kuvunjika, lakini leo lengo letu kuzungumzia hayapo mengi, lakini hili ndio linochukua population kubwa, ndio linochukua mtandao mkubwa. Wanawake wengi wanaachwa pale mume anapoamua hivi sasa naongeza mke mwingine, ama wanaume wengi tunawaacha wake zetu pale tunapoamua sasa kuongeza wake wengine, basi wanawake wengine tunawaacha. Na wapo wanaume wenye kukosea, anapoongeza mke mwingine yule mwingine huwasie. Hapo wanawake utasikia hapo kapatia, uko kote uko kimya, watede hapo kapatia, maana ndio wanapopataka hapo. Hapo kapatia, hiyo kweli, hiyo mimi nayaona hata mie. Lakini kwenda kule kote kule kimya, anagugumia ndani kwa ndani, hasemi kama kweli, lakini hapa hapa kweli najira hapo hapo mawaidha akamalizika, wengine wakawa wanatoa mawaidha pale, babu kweli na mimi na jirani yangu kafanywa hivyo hivyo wanavyosema. Lakini turejee kwamba wapo wanaume wanayefanya hayo, wanapooa wake wengine, wengine wanawadharau, hawawapitii, hawajali wala hawajui. Tunasema huu ndio wewe ambao ulikuwa si uadilifu, huku ndo kuchupa mipaka. Aolewe mwanamke kwa dini, na mume vile vile anapooa basi aoe kwa sababu ya dini, na yeye vile vile mwanamume anachaguliwa na yeye, pamoja na kwamba mwanamke anachaguliwa ama sisi wanaume tunawachagua wanawake, na mwanamume naye anachaguliwa. Wakati wa kumchagua mume ni wakati gani? Mwanamke unayo haki ya kumchagua mume pale anapokuja kukuposa wewe. Una haki ya kumuona, kumjua dini yake, tabia yake. Ukiingia hapa huna nguvu tena. Hapa ndo ilipo habari zako zote na ndoa yako ilipo hapa, na kukataa kwako pako hapa. Ukikubali, ukiolewa, huna tena kukataa mwanamke wewe, amri yote kwa mume. Matokeo yake mahakamani mtapambana, mtapambana mahakamani. Pale ndo ilipo fursa yako mwanamke ndani ya ndoa, fursa yake kabla hajaingia ndani ya ndoa ndo ilipo fursa yake, na fursa yake akiwemo ndani ya ndoa, jambo ambalo Mungu kaamrisha mume halitaki. Hii fursa yako vile vile unaweza ukaitumia. Hataki wewe usome eti kwa kuwa yeye mume. Kwa hivyo hapa unayo fursa ya kutoka na kwenda kutafuta ilmu. Hapa fursa unayo. Tunasema wanaume wenye kuwabana wanawake wasisome, fursa hapa wanayo, lakini usijidai unaenda kusoma kumbe unakwenda na mengine. Hapa nafasi unayo wewe usome. Akileta purukushani mwambie nisomeshe, nisomeshe. Huwezi mie bwana natoka kwa hili, natoka.
Hapa fursa yako, kwa sababu hapa tayari ishaingia, ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe utafute ilmu, ama sisi wanaume tuwape ilmu wanawake, tuwapelekee ilmu, kwa sababu wao ndo ambao wanaendeleza kizazi. Kizazi kinatakiwa kiwe katika hali ya dini. Mwanamke dini hajui, kizazi kitapotoka. Kizazi kitapotoka. Na sio lengo kwamba kizazi kipotoke, lazima kinatakiwa kizazi kielimike, kiwe na heshima, kiwe na adabu. Na wanawake ndo wanokaa muda mrefu na watoto. Wanawake ndo wanokaa muda mrefu na watoto. Sisi wanaume tuko mahangaikoni, wakati mwingine tumekwenda kila pahala. Nyinyi ndio ambao waelezi zaidi wa watoto, sisi ni wasimamizi. Kakosea adabu, kakushinda mtoto. Maana wakati mwingine ndo watoto wa siku hizi unamweleza, anakuambia wewe mama nini, mara kakupiga chenga kakimbia kenda mbio. Lakini na wewe mwanamke wewe madhubuti, ngojea aje babako. Mwanamke yote ukimwona madhubuti anakuwa yuko katika hali hii umadhubuti wake. Mtoto kakosea kamshinda, anaambia ngojea aje babako, labda asije babako leo. Na wallahi akija hafichi uovu wa yule mtoto. Akija, mume wangu, mnazungumza amekwisha, umemaliza mume wangu. Pamoja na hayo, lakini kuna hili, kuna hili, kuna hili kwa fulani. Inapelekwa taarifa. Inapelekwa taarifa kwamba mpaka hivi sasa kuna hili na hili kwa ajili ya huyu mtoto ananikosea adabu. Namna hii ipatikane taarifa kwamba huyu mtoto ananikosea adabu. Lakini leo baadhi ya wanawake huficha matendo maovu ya watoto wao, wawe wa kike wawe wa kiume, wanashirikiana nao, eti mtoto anauma, shida nimepata mie, aje hapa mpige tu, sijui na nini, haiwezekani. Na akipigwa unamwona anaingia kati na yeye, bora unipige mie, nipige mpaka nife, lakini huyu hujampiga, sura ya baba yangu huyu. Ala, ndio iweje? Nipige unimalize, huyu hujampiga bado, kwani umemzaa wewe? Na wewe umesikia toka lini mwanamume akazaa? Mgonjwa ni? Tutasema hivyo, tufanye nini tena? Na pahala pengine lazima utie vikorombwezo. Umemzaa wewe, na wewe toka lini ukasikia kwamba mwanamume amezaa? Hakumzaa yeye kweli, lakini mlishirikiana. Mlishirikiana. Ndio. Kwani unafikiri pipi itakuwa tamu kama mtu hana mate? Umekaa mdomo umekauka, lakini unapua pipi, si itakuwa kama jiwe tu lile. Lakini sukari ile kuwemo mle, ili uione tamu ile pipi, utoka jua mate, mshirikiane. Kuwe pipi imetiwa sukari na yule anakula pipi awe na mate. Tumswaleni Bwana Mtume. Ndio unamwona mtu anajibu munyu wa mgunyo na tamu. Tuko pamoja? Kwa hiyo tuangalie kinamna gani leo ndoa tutaweza kuzirejesha ambazo watu wameoa wake wengi. Sije mkasema kaambiwa ninasema, nimeambiwa na Allah. Japo kama wanaoambiwa ni mitume wanaoletewa wahai, lakini na si wanadamu wakati mwingine tunaamrishwa. Unataka vipi mwanadamu aamrishwe? Si tumeona aya. Kwa hivyo aya imetuambia, na aya ni maneno hayo ambayo yanatoka kwa Allah. Kwa hivyo fankihu ma taba lakum minan nisai mathna wa thulatha wa rubaa, tumeambiwa. Tena unataka nini? Lakini tatizo hapa mpaka tuhakikishe kwamba hizi ndoa zinaweza kudumu na watu wanaweza kukaa na wake wanne. Si lazima wako wanaume hawawezi wake wanne. Kuna mwanamume anaweza mke mmoja, kuna mwanamume anaweza wake wawili, kuna mwanamume anaweza watatu tu basi, kuna mwanamume anaweza mpaka wanne. Lakini sasa kwa dharura basi anaweza wake wawili bila shaka mpaka watatu anawaweza. Na atakayeweza wake watatu mpaka wanne anaweza akaweza. Kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema, na kama mtashukuru tutakuzidishieni. Kama mtashukuru tutazidishiwa. Na katika shukurani mojawapo, katika shukurani kulifanya lile jambo la Mwenyezi Mungu alivyolitaka ukalifanya ni moja katika nafasi ya shukurani. Na kuna mambo mtu akiyafanya anaongezewa. Sasa je, tuwafanye nini wale ambao wameshakurupuka kwa waume zao, wengine mpaka leo hawajapewa talaka kwa kusikia mtu tukaoa Kashakimbia eti kwa sababu ukoo wake una pesa. Yuko kwa kaka yake au kwa mjomba wake katulia, anasema niko kwetu nimetulia. Na yule mjomba eti kakaa naye pale au yule kaka kakaa naye pale, asikubabaishe bwana, maisha haya magumu, anaenda ongeza wake tu, pakukaa hana. Kwani alioa huyu amweke wapi? Yuwa mwembe. Hebu tutafuteni mtu gani alooa hapa akamweka mkewe maskani. Yupo? Akaoa mke akaekwa maskani, na mpaka sisi tukaja tukashuhudia, ama we mke unakwenda kumweka maskani, hapa ndo anapolala. Tukawakuta watu wako maskani na vitanda vyao, na wakawa wanamaliza habari zao hizo. Huyo unamuoa utamweka wapi? Naweza kuambia nitamweka juu hapa. Kwani wewe huyo wako uliomuoa umemweka wapi? Na hao wengine walioana wakaoana mpaka wakazana wanakaa wapi? Ni mambo ambayo ya kuyajali sana. Tuangalie shari ambazo wanawake zinawapelekea zaidi kuvunja ndoa hizo. Hapa tutakamata hapa hapa kuvunja ndoa hizo. Na shari kubwa inaonekana inatokana kwa wanawake, na wanaume wapo ambao si waadilifu wapo, lakini shari kubwa hutokana kwa wanawake, kwa kutokana na ile kujiona kwao na kedi na kuona kwamba mie mbona mie mweupe kenda wa mwanamke mweusi, au mbona mie mfupi. Na hii pia mnayo hii, kenda kumuoa mwanamke mrefu, ina maana bwana ataka wanawake warefu, basi na akae naye we mrefu. Mnafanya kama kususa na kusukumia, mnamsukumia nani? Sema na nafsi yako, mwambie hapa siondoki. We nafsi unaniambia vipi? Nikimbie? Sikimbii, siondoki, nitakaa hapa. Pale ndio utakuwa mwanamke wewe uko madhubuti, umemtii Mwenyezi Mungu. Tena toa zako zitakuwa mbili, umemtii Mwenyezi Mungu alafu umemtii na mumeo na Rasulillah sallallahu alaihi wasallam umemtii. Padogo hapo hujafanya ibada tu wewe, hujajaliwa tu wewe. Alafu useme nina madudu, na madudu madhambi hayo. Wengine usingizia madudu na majini, ndio maana mkimbia mume wangu. Muongo na uchoyo unao peke yake inatosha kwamba hilo ni jini. Hupendi, unapenda upende ukae peke yako peke yako tu wewe. Uko peponi, hakuna pepo ya mume wa peke yako. Mume mmoja daraja ya chini atakuwa na wanawake 72. Kama unakimbia huku wenzio watatu wanne, huko utakwenda komoka huko. Hakomolewi mtu, lakini huo uchoyo wako nadhani utamalizia huko. Utakuwa huna tena uchoyo, unabakia nilikataa bure. Kule nilikataa yale na kuja huku nakuta kuliko yale. Utajisuta mwenyewe. Na watu wa peponi wanakuwa si hivyo basi. Ukijiona hivyo na safari ya pepo haipo hapo. Ukijiona hivyo kwamba we bado una mashaka na safari ya pepo haipo. Sasa ili uwe makini utulie. Na wakati mwingine mnachoyo kile. Kenda oa mtoto mdogo. Mtoto mdogo anaolewa. Uchoyo tu wewe ukisikia huyu mwanamke mtu lishakuuhu, kenda tafuta mtoto mdogo. Wa nini? Si uhusudi kitu gani? Husuda wewe unaona choyo kwamba atapewa vitu vya mtoto. Tumswalie Bwana Mtume. Unaona huyu atakwenda kula vyombo vya mtoto mdogo aliotulia. Tena mtoto wenyewe ukizingatia anaijua dini sasa. Atakupita wewe zee la miaka 50 uliojichokea na ibada pia zimekuchokesha, huwezi hata kutia asumini tena. Umechoka huko. Umekaa upande kama conductor. Ushachoka, umekaa upande kama tingo wa daladala. Akufanya nini? Sasa hapo ndo unapoona we mambo. Tizama sasa mtoto anavyokuonyesha vikorombwezo. Akitoka kaweka asumini, akitoka kaweka hivi, unavimba. Mwaka huu mambo tuone kama atakaa. Atakaa eh? Asikae kwani na anamridhisha mumewe. Tumswalini Bwana Mtume. Na kama ni mtoto mdogo huwa anachukia. Naona ajabu kaacha mapenzi ya sie vijana, kenda wajituzima zee. Lishatoka mvi. Kwani yeye anaoa mvi, anaoa mke? Hujui kama umo kwenye watu wazima ndio mnambo vikorombwezo.
Tumswalie Bwana Mtume. Mtu mzima anayajua mengi, ametangulia, anamchukua bwana, anamhifadhi. Na huyo bwana ukizingatia na yeye ni mtoto ama bwana na yeye ni zee, lakini wanakumbana na mzee kidogo anayaweza. Darasa lazima liwe kamili namna hii. Kama hatukuwa hivi hatuendi. Tupewe hasa vidonge vyetu ili tukae sawa. Na kama hatukukaa sawa, basi sisi tutakuwa nyoyo zetu kama jiwe. Fahiya kalhijara au ashaddu qaswa, hizi nyoyo zitakuwa kama jiwe au zimekuwa shishupavu zaidi kuliko mawe. Lazima tukipewa maneno ya Mwenyezi Mungu tutafakari. Innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum. Waumini wa kweli ni wale ambao atakapotajwa Mungu nyoyo zao hushituka na huzingatia na huweza kuyafanyia kazi. Wa idha tuliyat alaihim ayatu zadatuhum imana. Na vile vile tunapowasomea aya zetu, Mwenyezi Mungu anasema wanapozisikia tu zile aya, imani yao inazidi, maana utekelezaji unafanywa kwa nguvu, ndo maana yake. Wa ala rabbihim yatawakkalun, na kwa Mola wao ndiko wanakotegemea, hakuna kwingine. Sasa twende uiangalie ishara ya mwanamke sasa. Na wakati mwingine si vibaya, si vibaya, maana wanawake mna aibu, baadhi ya aibu mnazo. Hakuna kiumbe asiyoaibu, lakini aibu zenu za kukataa kheri, ajabu. Aibu zenu za kukataa kheri. Ndio maana Mwenyezi Mungu amevua aibu kwa mitume. Mitume hawana aibu, lakini kwa sie tena tulobakia wa kawaida, sie aibu zetu tunazo, lakini aibu zenu baadhi yenu wanawake za kukataa kheri. Anawezekana we mwanamke una umri wa miaka 40, kaja mtoto mashaallah kijana madhubuti ana umri wa miaka 25, unamwambia we sasa na mwanangu. Ala, we mwanao utaweza kulala naye? Sasa mimi nakuona kama mwanangu we. Anavunja jambo la kheri, anakataa posa, hataki ndoa mwanamke, eti sababu mwanamume ana miaka 25, yeye ana miaka 40. Angalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ndoa ya Bibi Khadija radhiallahu anha. Unakataa bure kutokujielewa tu wewe ni nani. Midamu yule si ndugu yako, hamkuhusiana mpaka ikafika kwamba labda asikuoe. Midamu anaweza kukuoa hata kama una watoto wengine waheshimiwa, uolewe. Wanaletwa kwa ving'ora. Ndiyo huyu haramu yako hawezi kukuoa huyu. Oh, mwanangu mheshimiwa naona haya. Wewe unaona haya mwanao mheshimiwa? Usiolewe tu kwa kuwa mwanao mheshimiwa, ukae ufuge madhambi tu, uchezee dhambi tu. Na matamanio nayo, matokeo yake kila siku kazi kuteleka maji ya moto tu. Kama utafikiri labda wewe kazi yako kumwaga kojo kitandani, utafikiri hivyo. Anateleka maji ya moto mpaka tuanze haya maji ya moto ya nini? Unaukisha kwa mzee. Fanya mchezo ni matamanio bado yanakuja. Hujide kujikanda kanda. Mshafahamu wapi pa kujikanda, msiseme sana. Unajikanda nini? Na wakati wewe ulikuwa upate sheria yako, upate mkanzi ambaye anajua kukanda vizuri. Maana mwingine seti yanatoka, wakati mwingine ndio itakuwa hiyo inafika uzuri eti. Maana kuna wakati mwingine nitabana mpaka kuna wakati mwingine vumilieni, anapochomoza kidogo vumilieni. Usijikande mwenyewe ukapeleka mguu mwenyewe ukaunyoosha mguu wako halafu ukatia maji moto. Mshanifahamu ningesema hivyo, ikawa tena unaweka tambara halafu nijide hupati raha bwana. Huwezi kupata raha bwana. Upate anojua kukanda sasa. Wewe mwenyewe wakati mwingine utakuwa ukiweka maji moto halafu unarusha rusha hivi kidogo dogo. Upate mtu hasa akuzuia hasa vizuri, kakuzuia anakwambia hapa nimekudhibiti. Sasa ninakuchua mpaka huu mguu upoe leo. Upate utembee vizuri, maana kama utakuwa humu unakwenda hivi unachechemea itakuwa si uzuri. Leo mpaka ukae sawa, na wallahi unakaa sawa, unatulia, huna vurugu.
Umepata mwenye kujua kukanda vizuri, anakukanda mguu unakaa vizuri. Unapata kuunyosha hivi, ukaurusha hivi, unasema alhamdulillah, ulikuwa umevimba vimba, unaniuma uma. Ala, imekwisha kazi sasa. Tumswalie Bwana Mtume. Sasa lazima tuangalie. Sasa tuangalie kwenye shari. Shari nyingine anaweza kwenda mtu kwenda kuposa pahala, akataka mtoto mwari. Yule bwana yeye mzee, lakini uzee wa wanaume tena ndio unaujua, na mambo bado anayaweza. Basi watu wakasema kwa mzee we bado tusimpe. Zimo familia umesema kabisa atopewa mzee kama yule. Mpeni, mpeni kichinchiri hicho, mpeni, mpeni. Na yule bwana akajisikie. Mwenyezi Mungu anasema bwana mwisho mwema. Na hiyo kwa hiyo bwana na yeye anaenda kutizama mwisho mwema, anapewa kitoto kidogo na yeye kama mnavyosema kitoto kidogo na yeye angalau kipate kimzike. Tumswalie Bwana Mtume. Kwa hiyo bwana anajizikazika naye anaona raha. Kwa hiyo apewe. Labda mmemgundua mchawi, mwanga, lakini si wazee wote. Mkaona wazee ndio mkamwona mwanga. Hakuna, sio kwamba kila mzee mwanga. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema mzee kama atafikia umri wa miaka 40, kheri yake ndogo kuliko shari, ajiandae na moto. Na kama itafikia mtu kashafikia uzee, madhambi yake ndo anaendeleza zaidi, na keshafika kutoka mvi, basi kheri zake zimekuwa ndogo kuliko shari yake, na anazidisha shari kila wakati, yumo kwenye mambo ya shari mzee huyo, mvi yake moja dhambi kabisa. Kuna wazee kwa ndogo ndogo ndo wenyewe, unamtaka yule, nitakufanyia mipango, lete chochote. Wallahi yeye ashamshinda, sasa imekuwa kuwadi. Basi vijana wanawajua wazee kama hao, wanaoendea namtaka mwanamke yule, basi yule ana tabu, mimi nikimwita hapa anakuja na mimi ananiheshimu mzee. Kwa hivyo anatumia cheo chake kwa kuwazinisha watu, anatumia heshima yake ya uzee kwa kuwazinisha wengine. Basi ajue mvi yake moja dhambi. Kuna wazee hupenda ngoma ngoma, hupenda bado, maana ule ujana umekwisha. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema walikuli dai dawa, kila ugonjwa una dawa yake, isipokuwa almauti, mauti hayana dawa. Pamoja na huo uzee hauna dawa. Kwa hivyo ndio unaweza ukamkuta mtu kizee anaimba, lakini hauna dawa, we imba lakini utakufa. Na kurejea ujana haiwezekani. Na wallahi inaweza kuwa vichekesho, kajitia poda humu sijui nini, maana naiga ule ule ujana ndo anajiona. Wallahi utacheka we, na vinywele kavilaza hivi, lakini anaonyesha wazi kwamba hili zee linaonyesha wazi. Na mzee akiwa yeye kila wakati anaunganisha mambo ya kheri. Mtoto njoo, unataka mchumba mzuri? Nikupe mimi, nikuonyeshe mchumba mzuri. Mtoto wa kike mzuri yupo hapa, mtoto wa fulani. Alhamdulillah, mashallah, sijamuona na uovu. Na kweli ikiwa ndio hivyo kazi yake kuunganisha mambo ya kheri, watu wapate kheri, basi mwanamke huyo akiwa mzee ama mwanamume huyo akiwa mzee, basi mvi yake moja thawabu. Hujawa tajiri wewe kwa sababu mzee wewe ndio kwanza unasema hicho kigoma kileteni hapa. Wewe ushazeeka, mapengo matupu, kigoma kiletwe hapo, unataka nini? Baada ya wewe kuyakemea hayo, ndio kwanza umehadaika, umehururika na ulimwengu. Sasa tuiangalie Mwenyezi Mungu aliposema falyanzur al-insanu mimma khuliqa, tumwangalie mwanadamu jinsi gani alivyoumbwa. Yani sisi wenyewe tujiangalie. Hebu jiangalieni nyinyi wanadamu, kwa sababu pale aliposema muangalieni mwanadamu jinsi gani tulivyomuumba, hakuna mwingine kwamba sisi wenyewe tujiangalie tumeumbwa vipi. Si kama labda wanaambiwa ndege, muangalieni mwanadamu alivyoumbwa. Tunaambiwa sisi wenyewe tulivyoumbwa. Sasa sikiliza shari ya mwanamke ilipo sasa. Ilipo shari, mtihani wake mwanamke ulipo.
Na wanaume wana shari zao, kwa sababu kila kiumbe ana shari yake na kheri yake. Ndio maana mwanamume anapooa anaambiwa aombe dua ya kuepukana na shari ya mke yule, na mwanamke afanye dua aepukane na shari ya mume. Kuna shari za watoto, kuna shari za jirani. Hizi shari zimegawika. Kuna shari za mashetani ambazo hizo ndo zimefurutu ada. Kuna shari za makafiri, kuna shari za wanafiki. Kwa hiyo shari zipo nyingi, mpaka shari za miji. Kuna shari mji una shari yake, huu mji unauona una shari yake huu. Sio ukahamie, tunaenda hamia sogea, ushaomba dua ya mji. Hey, Mwenyezi Mungu nikinge na shari za mji huo, unazijua? Uombe dua na unipe kheri za mji huo. Pana shari yake na kheri yake popote, hata kama itakuwa pahala popote, basi imekuwa pana shari yake na kheri yake. Uombe kheri ya pale na shari ya pale ikuepuke. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atuepushe shari zetu, atuepushe nazo hizi shari zetu tulokuwa nazo, maana hata mimi naongea hapa nina shari zangu na kheri zangu. Kwa hiyo wakati mwingine mtu shari yake mwenye aombe isije ikamfika, maana ikikufika shari yako mwenyewe unaweza ukafanya jambo la ajabu ajabu kwa shari yako mwenyewe, wala hujarogwa wala hujashawishiwa na mtu, shari yako mwenyewe ikafanya jambo la ajabu ajabu. Kwa hiyo sio mtu nikinge na mabalaa tu, kuna na balaa ya shari yako mwenyewe. We mwenyewe una shari ambayo imejengewa kama ni mtihani. Falyanzuru al-insanu mimma khuliqa, basi ajiangalie, aangalie mwanadamu au ajipeleleze mwanadamu jinsi gani njia ambazo Mwenyezi Mungu amemuumba. Ni mfano wa kama katalogi, vipi tumeumbwa sisi. Khuliqa min ma'in dafiqi, Mwenyezi Mungu anasema tumemuumba kwa maji yenye kuchupa. Hapa ndo kazi hii, ndo shari yenyewe sasa. Manii haya, manii ndio shari kubwa sana hii. Na unaambiwa kama mwanadamu yeye ni hodari, basi azuie matamanio yake. Tumemuumba kwa maji yenye kuchupa, yenye kwenda kwa mchupo, yana mchupa hayo. Yakhruju min baini sulbi wa taraib, Mwenyezi Mungu anasema hayo yanatoka katika kifua cha mama na mgongoni kwa baba. Angalia sasa, nataka kuizungumza hiyo hali ya shari ya mtihani. Mambo mengi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kama kitatengenea kinyama kilokuweko kifuani au kipande kilokuweko kifuani, ametengenea mwanadamu mwili mzima. Sasa na mwanadamu huyo huyo kwa upande wa mwanamke amewekewa hapa maji yake ndio yanapotoka kwenye kifua, na moyo upo hapa hapa. Sasa hapo ndo panapo kazi. Ndio maana wanawake ukawakuta mambo yao mengi huwa wanashindwa kuya control, na ndio maana Mwenyezi Mungu akasema arrijalu qawwamuna ala nisaa, wanaume ndio watakuwa viongozi juu ya wanawake, kwa sababu wamekumbwa na mitihani mikubwa. Moyo uko hapa na matamanio yao yapo hapa hapa kifuani. Ndio maana mwanamke jambo lake huliweka kifuani, halimtoki. Simsahau maisha mimi yule alivyonifanyia, kaliweka hapa, ndio panapo matamanio yake. Yakhruju min baini sulbi wa taraib. Kwa hivyo ni masuala ya kuzingatia sana. Maji ya mchupo yanotoka kifuani kwa mama na mgongoni kwa baba. Nitaeleza kwa nini inakuwa hivi. Ndio maana wakati mwingine anapooa mume, wewe unakasirika, kifua kinakuwa kamoto, na mara nyingi sana unasikia wanawake akikasirika, naona kama pressure, sijisikii. Maana yale matamanio yake yako hapa, yale yanamkereketa, yale matamanio yake, maumbile yake, jambo lake liko hapa. Akipende kitambaa akashakiweka hapa, ampende mtoto yuko hapa. Sasa ndio maana mwanamke akimpenda Mungu, wallahi yuko hapa kweli, yuko hapa kweli, lakini kwa yeye hachelewi kutoka, kwa sababu hapa ndo panapo hayo hayo mambo ya matamanio hapo hapo. Ndio mara utamkuta wakati mwingine mtu darasani, mara ikipigwa rusha roho unamuona kashavua hijabu, unamwona sijitambui, sijiwezi, pakwenda sipajui.
Unashangaa huyu si ndio alikuwa darasani? Matamanio akakiona akakiweka hapa, akikiona kiatu basi kisha kitia rohoni, kiatu kile nitacheza upato mpaka nikichukue kile, maana kashakiweka hapa. Na wallahi atafanya kila mbinu, akiwa hawezekani anasema japo mwanamme we nikimpata akinipa gharama ile tutakwenda kuzini, mradi nikipata kiatu kile. Na kweli mpaka akitia inayoonekana nacho fashion yuko. Azma ya mwanamke kali sana, lakini inafifia mara moja. Ndio maana hata wanasiasa wanakupendeni nyie sana. Ukiazimia nitampigia kura fulani, anajua kura ya mwanamke haikosi, lakini mwanamke awe anafuatiliwa. Ndio maana kila wakati wanakufuatilia nyie kuliko wanaume. Kila wakati, maana mkibadilika mara mnabadilika mara moja. Mnaweza mkasema nitamtilia yule yule. Sasa akitokezea mwanamke wenzio akikwambia ah, babu we, maana mie nishapewa shilingi 2000, shilingi we, na mpa wakanga, mtilie fulani we, na zako hizi hapa na we chukua. Basi pale pale azma mwanamke isharudi sharia yake ya kifuani pale. Kashaondoa ile, kashamweka mwingine. Pia likimkorofisha tu yeye lile la hapa halipo tena, linaondoka. Maana si kama linakaa kwa muda, ndo linataka kuchungwa kila wakati na mchungaji ndo mwanamme. Akifanya mchezo limeondoka. Kwa hiyo mwanamke hata akiwa hafidhi Qurani anahifadhi vizuri sana, lakini asije akapata bwana akaolewa, akiolewa peleleza Qurani yote haipo. Unaweza ukashangaa wewe. Hususan apate bwana wenyewe anaitwa Mayo Sharobaro. Unakuja tahamaki kaacha Qurani, unashangaa mwanamke huyu alikuwa mzuri, mdarisishaji mzuri, anadarisisha wanawake, anatoa mawaidha kwa wanawake. Ndio hao hao unasikia wengine wanatoa mawaidha kwa wanawake wenzao, akisikia mume kaoa tena anaweza kusema tuwafanyie uzuri wanaume, tuwafanyeni hivi wanaume, wanaume wanatakiwa hivi, wakandwe, wafanywe hivi, wapakwe mafuta, sijui wafanywe hivi. Siku anapoambiwa mirati we leo mambo yanakugeukia wewe, mumeo na habari kaoa. Anaitupa nikabu, anaivua nikabu, anaitupilia balini. Anaambiwa basi kumbuka hadithi. Sina cha hadithi, wanaume wakorofi na wajua mimi. Wewe si ndio ulikuwa ukitoa hadithi wewe? Wewe si ndio ulikuwa ukitoa hadithi na aya wewe? Kwamba waume watunzwe, wafanywe hivi, msibabaike wanaume zenu, waume zenu wakioa msibabaike. Wewe si ndio ulikuwa ukitoa mawaidha wewe? Arrijalu qawamuna ala nisa. Hivi ndio itavyokuwa, wanaume ndio viongozi kwa wanawake, kwa sababu ya maumbile yenu, mkitaka msitake, udhaifu uko hapo. Falyanzuru linsanu mimma khuliq, khuliqa min ma'in dafiq yakhruju min baini sulbi wa taraib. Maji ambayo yanatoka kifuani kwa mama. Mwanamke yote maji yake yapo kifuani hapa, na hapa ndipo panapo moyo. Inna fil jasadi mudghatan idha salahat salaha aljasadu kulluhu wa idha fasadat fasada aljasadu kulluhu ala wa hiya alqalbu. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika kipande katika kiwiliwili kuna kipande cha nyama, na hicho kipande cha nyama basi kilivyo hicho, kama kitatengenea basi ametengenea mwanadamu mzima, na kama kitaharibika hicho mwanadamu ameharibika. Elewa, huo ni moyo, sikwambii tena. Shari ya moyo iko hapa, na matamanio yamewekwa kwenye kifua, matamanio ya mwanamke. Ndio maana ikaelezwa kwamba yoyote, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anasema mwanamume yoyote atakayemwendea mkewe bila ya kufanya mchezo, akacheza cheza naye kwanza, basi mambo hayo atakayokuja kuyafanya amemdhulumu mwanamke huyo, na huenda akampa athari kubwa sana, kwa sababu anatakiwa acheze cheze, ayateremshe yale maji mpaka yaje kunakohusika, kwa sababu yako kifuani. Sasa yanatakiwa yaje chini, yateremke chini. Kwa hivyo hakuna mpango wa kupigana pushi tu. Tumswalieni Bwana Mtume. Kwa hiyo lazima iwepo vikorombwezo, mtu awe mjuzi wa kupiga type.
Lazima awe mjuzi, awe anapeleka vizuri tepi yake pa pa bila kukosea, pa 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 pa, hata kama kuna kiza ajue kwamba herufi fulani ipo pahala fulani na herufi fulani ipo pahala fulani, mpaka inapatikana barua kamili na chini inatiwa saini koko. Tumswalini Bwana Mtume. Kama hakufanyii hilo mumeo, basi mwambie mume wangu unanidhulumu kwa sababu vitu vyangu mmeviko juu havijateremka chini. Si matusi, wakati mwingine lazima tuelimishane. Maji yangu yako juu, kwa hivyo natakiwa yateremke chini. Leo sisi maji visimani tunatia mashine, ndo kama hivyo unavyoona, kwa kuyavuta maji na tunayavuta ili yaje juu tuweze kutumia. Iweje wewe mwanamme leo unamtumilia mwanamke huyavuti maji yake, utatumia vipi maji? Utaona raha vipi wewe ukiyanywa hayo maji? Hayana tamu, ni maji ya kuvuta vuta tena kwa mbali tena. Matokeo yake mwanamke anapata athari katika sehemu za siri, kwa sababu kupata jitu jahili linapiga pushi tu. Hii ndio hali. Naona mambo hayo. Kwa hiyo lazima hapa pana somo maalumu. Mwanamke maji yake yapo kifuani ya matamanio, yapo kifuani, sawa? Sasa kama yapo kifuani, ndio maana mwanamke unakuta hata nguvu zake amejaliwa zile zilokuwa imara zaidi. Nguvu zake mwanamke ziko mbili. Mwanamke nguvu zake ziko kwenye mapaja, mwa mapajani, na vile vile nguvu zake nyingine zipo kifuani. Hata liwe baba la namna gani, mwanamke anaweza kumtuliza na akatulia. Ndio maana yake. Hata kama linabeba mizigo huko bandarini, huko linabeba huko mizigo bandarini, lakini mwanamme huyo atatulia kwa kitoto kidogo hicho mnachokisema nyie. Mradi ameshapata ukubwa wake tu, wallahi utaona ajabu. Bonge la babu linaitwa Bamsa, lakini mkewe mwembamba. Na wallahi hufika muda lile babu likawa halina maneno. Basi mimi ninavyokupenda we. Tuko pamoja eh? Sasa angalia shari zetu sisi wanaume ziko wapi? Kwa vile ndo shari za wanawake zipo kifuani, akipata jambo kalieka, asikie mke mwenzio ana hivi kashalieka hapa. Na hapa ndo panapo matamanio yao, na moyo upo hapa hapa. Na hata makafiri shari zao Mwenyezi Mungu alizizungumza ziko wapi? He, hatari kubwa sana. Wama tukhfi suduruhum akbar, walioyaficha kwenye vifua vyao makubwa zaidi. Kwenye vifua vyao makafiri walioyaficha ni makubwa. Ndio maana mwanamume inakuwa yeye akipata kitu hana ile kukiendeleza kwenye moyo ye. Ni kwenye kifua ile akakaa nalo, na ukimwona mtu ana tabia hiyo basi hajajielewa yeye ni nani. Mwanamume anaweza akakuacha wewe mwanamke, halafu akaweza kukuuliza hali vizuri tu, wewe ndio ukaanza. Wakati mwingine akakwambia sasa kwa kizungu, ex wife, assalamu alaikum. Unawapenda huwajui? Aka wewe anakuuliza hali tu. Kumbe huja haijakwisha, unanitamani kwani kuulizana hali si jambo la kawaida. Una yako rohoni, gagaziko limekukaa hapa. Tena naweza kuambia mashoga zake hajitambui, juzi kanikuta eti ananiuliza hali, nimemnyamazia kimya, hajitambui. Lakini kumbe hali ni jambo la kawaida, ni jambo la kawaida katika kuulizana hali. Sio umeachana na mume tena ikawa wewe tena roho imekuganda. Anaweza mume akakukuta una shida akakusaidia, ambaye alikuwa mumeo, na wewe una shida unaweza kumwambia, lakini pasiwe na mkabala wa jambo la zinaa ama tendo la mapenzi ambayo kinyume na Mungu alivyoweka. Si vibaya kumwambia bwana, mpaka sasa hivi ni mkuu mwenzio, pengine mmezaliana, mshazaana, sawa, mmezaana, au hata kama hamkuzaana. Ala, wala tansau alfadla bainakum, msisahau fadhila baina yenu. Mlilala kitanda kimoja nyinyi, mmesahau? Mkala pahala pamoja, mmesahau?
Sasa iwepo, ndio maana ikaekwa eda. Eda maana yake nini? Bado kuirejesha ile ihsan, uweze kukumbuka.
Ndani ya eda mtu anaweza kukuletea chakula, kila kitu ukapika. Anatizama, huenda labda akarejea au roho zenu zikarejea, mkaweza kurejeana kama ni talaka ya kwanza au ya pili. Tena ya tatu bye bye tena. Huenda mkarejea. Sasa ina maana tena mtu anaanza kufuruka, ndio utamsikia mwanamke. Anaweza kuwa mtu yuko kwenye eda yako, anakuletea pesa.
Sitaki mimi pesa yako. Nenda kuna mapesa yako. Nani ana shida na pesa yako? Unafikiri watu wana shida na pesa? Ha ha. Nenda. Mwana wa kwenda. Usijijua eti anakuja hapa, shika pesa hii.
Mnakataa haki zenu wakati mwingine wenyewe. Wenyewe mnakataa haki zenu kwa kuweka hayo matamanio yenu mkaweka hapa kifuani. Mnazikataa haki zenu. Sasa ili kubishana na hilo, mtihani wenu huo mmewekewa hapa kwenye kifua, ndio yalipo maji yenu, hususan matamanio, shahawa zipo hapo kwenye kifua. Ndio maana unakuta mwanamke anahifadhi nyimbo, wewe akiamua kuhifadhi nyimbo utakimbia wewe. Akikosha sufuria mbili, nyimbo 15. Nyingine japo kama hazijui tena. Mradi akae aimbe. Lakini ndo tunasema mwanamke huwa mara moja anabadilika, mara moja anabadilika. Na wengine wana tabia, wameolewa na watu wahuni huko, wasotaka jambo, kafundishwa uhuni mpaka umemkolea, anaolewa na mtu mwingine, hutaka tabia za kule azipeleke kwa kule. Tena anasema ndo nilivyozoea, kang'ang'ania, hataki kuacha kwa sababu kashaweka ndani ya roho yake. Unatakiwa mwanamke uwe shapu. Ukilizoea kama hili ni baya na ushasikia baya, shapu uliondoe.
Sio mume wangu wa zamani kanifundisha hivi.
Ndio iwe nini? Kwani huyo mume wako wa zamani imamu yeye? Alivyokufundisha ndivyo anavyosema Mwenyezi Mungu na Mtume?
Si kweli? Sasa hapa tuangalie na wanaume sisi matamanio yetu tumewekewa kwenye mgongo. Kwenye mgongo wa taraibe huku
mgongoni kwa baba huku ndio vinakotoka vitu huku. Huku mgongoni huku. Na mgongo utautizama wewe, uangalie mgongo. Umeanza hapa, uti wa mgongo umeanza hapa, umekuja hapa. Kwa kifupi mgongo uko hapa. Huu ndo mgongo. Mpaka ukamalizia hapa kwenye kiuno. Sawa? Ndio maana mwanamme katika habari ya matamanio, yeye si sana ile kwamba lazima iwe tena na yeye afanywe hivi. Yeye akikuona tu yeye tayari. Kwa sababu vitu vyake viko karibu, viko hapa mgongoni. Mgongoni ukiteremsha chini kidogo, sawa? Sawa? Ukiteremka kidogo tu mwembe njugu. Ukiteremka mwembe njugu uko tayari kwa Alinatu. Kwa Alinatu, kwa Haji Tumbo hiyo hapo. Tuko pamoja? Kwa hivyo ndio maana mwanamume inakuwa si kazi kwake yeye. Yeye kila wakati yuko saa 24, na kwa vile vimeonekana yeye vyake yeye viko karibu, ndio maana akaambiwa aoe wake wanne, kwa sababu vyake yeye viko karibu. Anaweza kamuona tu yule mwanamke vikamteremka tayari. Bibi yule mimi ananiua. Sasa kwa kuondoa lile Mwenyezi Mungu kaweka watu waoe. Basi tu vina ushawishi na wala hakuna lolote hapo. Basi tu ushawishi. Sasa ili kuweza kudhibiti haya mambo ambayo ya maumbile,
Mwenyezi Mungu ndo akaweka kwamba mwanamume awe na wanne.
Sasa wewe huna haja ya wanne kwa sababu kwanza viko juu vitu vyako, pamoja na kwamba unajiona wewe ndio unopata ladha zaidi, ama ndio unostarehe zaidi. Mwanamke ndio anostarehe zaidi kuliko mwanamume, kwa sababu vitu vitoke huku mpaka viende huko, raha ndogo hizo. Tumsalini Bwana Mtume. Unaweza ukapata kigugumizi. Hali namna hiyo. Matukio mengi tu yametokezea katika hali hiyo. Lakini hawatuwashinda wanaume.
Kwa kutokana na nguvu ya kasi ya hilo jambo, kwa sababu yeye yuko karibu zaidi mgongoni tayari, kiuno hichi hapa na sehemu zenyewe ndio hizo hapo. Kwa hiyo ndio unamkuta mwanamme anaweza kuwa mara mbili tatu bado yuko mzuri kama hajafa nguvu, na mwanamke mpaka anasema anafanya mkono kama trafiki, basi bana, ba mkubwa we, ba mkubwa basi we, sawa, umekwenda sheli mafuta si utiliwe tu kabisa, mujibu wa pesa yako unaikiwa mkonga tu hivi, lita ngapi unataka twende tu mpaka useme wewe basi, la sivyo pesa zitamaliza, kwa sababu ndani ya kisima vitu vimo. Tuko pamoja eh? Sasa Mwenyezi Mungu ana hikma nyingi sana, alafu makali yenu mnapunguzwa nyinyi wakati mwingine wakati wa kwenda hedhi. Kwa hivyo kwanza mnachelewa kupata ile hali yenyewe, na mkipata ndio maana inakuwa nzito. Halafu vile vile mnatulizwa kwenye suala zima la hedhi. Hedhi ina kazi zake nyingi, lakini mojawapo ni kutuliza ile kupata kipumziko na kurekebisha yale mambo yawe zaidi, kuondoa baadhi ya vitu. Yani mwanamke ile hedhi ni kujisafisha yeye mwenyewe, inaleta masafisho yale kwa kutokana na hali mbalimbali. Kuna mambo mengine yanakuja, huwezi kupata mtoto, inakuwa ni mambo ya starehe tu. Kama hayakuwa mtoto yawe nini? Hayawezi kukuletea maradhi, ndio inakuja inageuka inakuwa hedhi na mambo mengine, inakuwa namna hiyo. Na ile inakuja vile vile kuonyesha wewe ni mzima, wewe mwanamke ni mzima, na ikimalizia kuonyesha kwamba wewe muda wako umekwisha tena, ushakuwa tena umekwisha. Lakini si sababu kwamba imemalizika hedhi kwamba umekuwa mtu mzima huna hedhi ikawa ndiyo sababu labda eti huna matamanio. Si kweli, matamanio yako pale pale, imeondoka hedhi, matamanio yapo. Kwa hiyo usije ukajidai mie mkongwe sifai kuolewa, wakati mkongwe wenyewe hujatulia. Mkongwe gani wewe? Kwa hiyo turejee katika imani, tuweze kukubali suala zima, na wasisi wanaume tuwe waadilifu, na nyinyi wanawake muache masala mazima ya kukemea suala hili la kwamba Mwenyezi Mungu ameshatoa ruhusa juu ya aya hii. Na wallahi kama tunataka tupate neema Zanzibar hii, muachie wanaume wajifarague kwenye suala la kukuoeni nyie, kama Mungu hajakupeni baraka nyinyi wanawake, na sisi wanaume tukapata baraka. Kwanza zinaa itaondoka, umalaya utakuwa haupo, na vile vile watu watakaa katika standard nzuri, na mapenzi watu watakuwa nayo. Ni mfumo kamili wa kusimamisha dini kwa vizuri, kwa sababu anikahi nusu dini, ndoa ni nusu ya dini. Lakini leo hapa wengine wanasema leo hata sikuyapenda yale mawaidha hata kidogo, mimi hajaniingia hasa. Atamuuliza mzee, wewe amekuingia? Na mimi mwenzangu ndio, na mimi naona leo sote, kwa sababu ya yale matamanio yalikuwemo kifuani. Angalia vizuri, unaweza ukalichukia jambo, wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairu lakum, huenda ukalichukia jambo lakini likawa lina kheri kwenu nyinyi. Mungu anasema huenda mkalichukia jambo lakini likawa lina kheri kwenu nyinyi. Wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharu lakum, na huenda mkalipenda jambo la kwamba wanaume wasiowe, haiwezekani, ndio mie Aziza. Wa huwa sharu lakum, na hilo jambo likawa shari kwenu nyinyi. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun, Mwenyezi Mungu ndo mjuzi zaidi na sisi hatujui kitu. Tutakuwa tayari kutekeleza inshallah. Watoto zenu watakapokuja kuposwa na wanaume wenye wake wawili, watatu au mtoto wawe wanne, mtampeleka, maana nyinyi ndio mnoanza. Ana wake wangapi? Wanne. Tuseme watatu, maana yule mke huyo mwanao au wanne. Ana wangapi? Watatu. Na huyu mwanangu, maana unajumlisha, na huyu mwanangu wanne. Hajenda kwa huko. Unajiapiza mwenyewe, alafu ujisema waume hakuna. Unajiapiza mwenyewe, na mtoto litakalomfika usije ukasema.
Aidha anaweza kupata mimba ambazo sasa hivi tumetunga eti kuna mimba za utotoni. Mtoto hapati mimba bwana. Kabisa, msitudanganye hapo. Maana na maneno yao tuna matatizo ya mimba za utotoni, mtoto hapati mimba kabisa. Akipata mimba kisha kwa mtu mzima huyo. Kwa hiyo hiyo lazima iangaliwe. Ina maana anapokuja mume muadilifu, dini yake nzuri, tabia yake nzuri, ana wake watatu, basi mtoto wenu awe wanne. Ama we mwanamke umejua wewe utakuwa wanne, hapo ndo utakuwa mwadilifu. Na mume vile vile ana wake wa mmoja, ajue kwamba huyu ana hakiba ya wake watatu. Imetokezea anaona kwamba nitamudu uadilifu, basi ana haki ya kuongeza wake watatu wote, amalizie wawe wanne. Na aya imezungumza kwa waoaji hatua ya kwanza, basi lazima mtu aangalie vizuri hii aya inavyoanza, anaikuta imeanza na wake wawili. Tusiwe na ule ushamba wa ukoloni kwamba mtu akianza anaoa mke mmoja. Anaweza mtu akaoa adhuhuri mke mmoja na laasiri akaja akaoa mke mwingine kwa siku hiyo hiyo moja, na ikiwezekana na zimepangwa ikawezekana umeanza adhuhuri mke mmoja, sawa, swala zitakuwa tano, lakini wake unaweza ukafanya wanne. Tuko pamoja? Mnaweza ukaona karaha na watu wakasema yeye umezidi tena. Na kuna baadhi ya mashehe wanaweza kupiga kelele, maana si mtindo mzuri, maana yake sijui nini nini, kijamii sijui kinini. Lakini kiharakati inakubalika. Adhuhuri mke mmoja, laasiri unaendengeza mke wa pili, magharibi mke wa tatu, isha unakwenda kumalizia mke wa nne. Takbir, Allahu akbar. Hiyo ndo hali. Wa fi dhalika falyatanafasi almutanafisuna, basi kwa hayo wale ambao wenye kupenda kheri washindane kwenye mambo ya kheri. Umeona wewe mumeo kaoa, zidisha vikorombwezo. Kama asili yako matendo mazuri, mume atakaa atakwenda hamu ya kwanza tu ile mapapara tu yale, halafu unamuona wewe ndo awali, wewe ndo umekuja, mbona unamfanyia vile vitu mpaka wewe baba umetulia kama dereva wa ndege, huna wasiwasi. Yeye anakwenda akarudia, anakwenda mwisho unamsikia wewe ndo awali mwenyewe, wewe ndo awali bwana, nikuache wewe, mimi nitakwenda wapi? Kwa sababu vile vitu vyako hujavitupa. Lakini ukianza kuchanganyikiwa tena kwa kuwa mume kaoa tena, huna udi, unalala na watoto kama bata. Kuna watu kila mtu na chumba chake, akishaoa mume anaambia kalale huko chumba chako kile, mimi nitalala huko. Nini umenikera umeoa? Wewe kumbe ilikuwa akiingia kidogo, hebu njoo. Naona hiyo shati haijakaa uzuri. Unazidisha vikorombwezo, si kawaida yako, lakini unazidisha vikorombwezo. Hiyo shati mbona haijakaa uzuri? Na akiondoka kidogo na unawahi kuchupia chupia kidogo. Japo kama mfupi jichuchua kidogo, mpige busu. Tumsalie Bwana Mtume. Inshallah Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri. Wa ila huna wa hadha. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. اللهم أرنا حق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا باطلا باطلا وارزقنا اجتنابه برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا من الفائزين، اللهم اجعلنا من الفائزين في الدنيا والآخرة يا عزيز يا غفار، فاغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين، أنت مولانا فانصرنا على القوم المشركين برحمتك يا أرحم الراحمين. يا ستاري يا ستاري يا غفاري يا الله، لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين، لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا من جندك فإن جندك هم الغالبون، واجعلنا من حزبك فإن حزبك هم المفلحون، واجعلنا من أولئك فإن أولئك فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا تأويل وتفسير وارزقنا اتباعه برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه بفضلك لطيف برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحانك اللهم نشهد أن لا إله إلا أنت ونستغفرك ونتوب إليك وصلى الله عليه وسلم. إن شاء الله Mwenyezi Mungu atubariki.
Alkamali lillahi, mkamilifu Mwenyezi Mungu. Pale tulipopatia basi tutekeleze, pale ubinadamu umepita Mwenyezi Mungu atuwekee sawa tuweze kutekeleza inshallah. Kwa hayo asanteni na karibuni.